Jina la Yesu. Na pengine walitaka ufie kwenye hiyo nyumba. Yaani watu ni waajabu sana. Ili patikane sababu ameanguka, kumbe wamekubeba. Sasa sisi hapa hatuko tayari kuleta maspika ulipokuwa, lazima wakuone unaishi. Hiyo ganzi inashughulikiwa na nguvu za Mungu kupitia hayo maji, ndani kwa ndani, kila kiungo, kwenye kila kiungo kilichokuwa kimeharibiwa, kila kiungo anza kufunguliwa. Usisahau kuna kisima cha maji ya urejesho, sio tu kisima cha kawaida. Na wewe ambaye huwa unachukua tu, unaona kawaida tu na unaenda tu na miguu yako hapo kama bata, unafikiri ni kisima cha kawaida, wewe unaenda kwa adabu. Sasa nataka uone hayo maji vile yanafanya kazi, kwa sababu Yesu yuko ndani yake. Hicho kila ambacho ulikuwa huwezi kwa kiwango kingine leo, funguka, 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 funguka. Mauti ikuachie, ikuachie, iondoke kwenye viungo vyako. Mauti, mauti, hauna nguvu. Yesu amefufuka. Funguka, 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 funguka. Kuna muujiza unatokea hapo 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 hapo. Kila hali iliyokuwa inakaza mishipa yako wakuchukue kama msukule, tumezuia. Funguka, funguka, funguka. Wao walisema wamekamilisha, sisi tunasema hawajakamilisha. Pigwa wote mliofanya hiyo kazi huko mliko, pigwa wote sahihi mliofanya hiyo kazi, na wapiga huko mliokuwa mmetumwa kuja kumbeba, na wapiga huko mliokuwa mmetumwa kuja kumchukua, na wapiga huko na warudisha mikono mitupu mlioambiwa mfuateni, na wapiga huko kwa jina la Yesu, na wapiga huko. Hizo kazi ndo za kwangu kupiga wachawi kwa jina la Yesu. Moto huko mliko kwa jina la Yesu Kristo.